Karibu mtazamaji wa Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeendelea kushika kasi katika uga wa kimichezo, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia baadhi ya nyota wa Taifa Stars waachwa katika kikosi cha timu hiyo ambayo hivi siku za usoni itaenda kucheza michezo au mashindano ya Afrika maarufu kama AFCON. Sasa miongoni mwa nyota ambao wameweza kuwa gumzo na kuzungumziwa na watu wengi sana ambao wameachwa katika kikosi hiki ni pamoja na kijana anayecheza katika soka la kulipwa huko nchini Ubelgiji, Kelvin John, ambaye ameonekana hajaitwa au jina lake halijaonekana katika majina ya wachezaji watakaoshiriki moja kwa moja michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye ataweza kuangazia baadhi ya nyota walioachwa na nyota ambao wamechukuliwa moja kwa moja kwa ajili ya kucheza michuano hiyo AFCON ambayo itafanyika huko nchini Ivory Coast mwezi huu. Nipo hapa ndani, nipo naye Benito Misana ambaye naenda kuangazia mwalimu matatu. Mimi nafikiri uko vizuri, mwaka mpya umeanza vizuri, lakini pia familia yako watakuwa wako vizuri pia.
So data kabisa.
Naam.
Yeah.
Naam, Beni, nimekuja na taski moja ambayo ime make headline mara baada ya nyota kadhaa kuweza kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho mpaka sasa hivi kipo kambini kwa ajili ya maandalizi zaidi ya michuano ya AFCON ambayo inafahamika inafanyika huko nchini Ivory Coast.
Yeah.
Sasa baadhi ya nyota wameonekana kuachwa moja kwa moja na miongoni mwa nyota ambao wameachwa ambayo waliitwa katika majina ya awali ni Abu Twalib Michel eneo la goalkeeping, lakini pia Kelvin John wanamuita wenyewe Mbappe, mashabiki wa Tanzania. Hebu tuangazie idadi ya majina ya ambayo yameorodheshwa na yaliyochaguliwa moja kwa moja kwenda kucheza michuano hii ya Afrika AFCON.
Yeah.
Moja kwa moja tuanzie hapa, majina ya walioitwa na wale walioachwa.
Majina walioitwa nadhani walistahili kufanyaje kuitwa, na majina ya watu ambao waliachwa walistahili kuachwa kwa sababu ya mchujo.
Naam.
Ukisikia mchujo maanake ni kwamba kuna kazi nyingine inaenda kufanyika baada ya kuorodheshwa, kuna kazi nyingine ya kwenda kufanyika. Sasa ile inayokwenda kufanyika ndo kazi ya kiufundi zaidi ambayo benchi zima la ufundi linakaa linatazama ni mchezaji gani ambaye anastahili kwenda na sisi na mchezaji gani ambaye astahili kwenda na sisi kulingana na mashindano ambayo tunakwenda kushiriki.
Okay. Naam.
Kwa hiyo kukosekana kwa baadhi ya nyota mimi nadhani ni muono ama tuseme ile mchujo wa mwisho ambao umefanyika kwa baadhi ya wachezaji, na Taifa Stars sio mara kwanza kuacha wachezaji ambao wanaitwa kwenye kikosi wanaondoka.
Okay.
Juzi kati hapo tulikuwa tunazungumza issue ya Pacome kuacha kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ya taifa ya Ivory Coast. Naam.
Lakini ni juzi kati hapa tulikuwa tunazungumza issue ya Moses Phiri kuacha kwenye timu ya taifa ya Zambia.
Ya Zambia, Chipolopolo maarufu hivyo.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo hizo ni story ambazo zinakuwepo, labda pengine kuna hisia za mtu zitegemea kuona kuna baadhi ya wachezaji wakiwa kwenye nini wakiitwa kwenye timu ya taifa, lakini ukizungumza uhalisia ni kwamba kile ambacho kimefanyika ni kulingana na nini na maamuzi ya benchi la ufundi lenyewe kwamba wao kwa mfano Taifa Stars Adel Amrouche na Hemedi Morocco wao wameona kwamba wachezaji tunafaa kwenda nao au tusiende nao.
Okay. Naam.
Sasa kama wanafaa kwenda nao, sasa wataangalia takwimu zinazungumza nini, current performance ya mchezaji inazungumzaje.
Okay.
Unajua timu ya taifa sio club kwamba inaweza kuvumilia. Umeona? Timu ya taifa anaitwa mchezaji ambaye yuko current performance, yani kwamba yeye ana kitu, yani anacheza na sio tu kucheza, anacheza kwa mafanikio, ndo anaitwa timu ya taifa.
Yupo kwenye current performance. Okay.
Umeona? Hata wewe hapa leo hii ukicheza ukionekana, hata kama ukiwa daraja la kwanza, hata kama ukiwa timu ya mtaani, ukiperform vizuri, una haki ya kuitwa timu ya taifa. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kipo.
Kweli.
Timu ya taifa sio ya kusajili.
Okay. Naam.
Ndio maana tunazungumza kuna wachezaji pengine kutoka Ulaya wanacheza daraja la pili, daraja la tatu, wanaitwa timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa mimi ni haki yangu nikionyesha kitu.
Yaani kila mtu ana haki. Timu ya taifa ni ya kila mtu, kwamba wewe ukionyesha kitu utaitwa, utaenda kufanyaje?
Naam. Okay.
Kuperform. Umezungumza issue ya Kelvin John, nadhani Kelvin John amekosa labda consistency kwenye timu yake ambayo anacheza tofauti na mwanzo.
Naam. Na kabla hujaendelea, inaelezwa kwamba ni masuala ya utovu wa nidhamu ndio yamemfanya kutokuwa sehemu ya kikosi Beni.
Kwamba
Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema ndio yale yale akina Mason Greenwood nini Manchester United.
Utovu wa nidhamu. Mwalimu wakati anafanya mahojiano kwa kabla timu haijasafiri, Alisema Kelvin John akibadilika kwenye uchezaji anaweza akaitwa, nafasi yake ipo kwenye timu ya taifa. Maana yake ni kwamba takwimu na kile ambacho anakifanya Kelvin John kwenye timu yake bado licha kuwa anacheza nje, lakini bado akijamridhisha kuitwa kwenye timu ya taifa.
Okay.
Ukiachana na Kelvin John, kuna wachezaji wengine kutoka nje wameitwa, kwa mfano mtu kama Baraka Gama Majogoro ambaye tunajua na performance nzuri sana akiwa na Chippa United, lakini kwenye mchujo hajatokea.
Okay.
Tuna mfano mzuri tu hapa Ivory Coast wenyewe ambao ndo waandaaji. Kuna mchezaji anaitwa anacheza Newcastle, Wilfried Zaha. Performance yake sasa hivi yuko kwa mkopo, yuko Galatasaray, sijui Galatasaray, umeona performance yake yote, lakini bado ameshindwa kuruhusiwa kwenye timu ya nini?
Ameshaondoka yuko Galatasaray, yes.
Timu ya taifa ya Ivory Coast. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba performance ya mchezaji
Kutoka Crystal Palace kwenda Galatasaray bado.
ya performance Galatasaray, performance ya mchezaji ndio inampa nafasi timu ya taifa.
Okay.
Maana yake labda pengine kocha wa Ivory Coast ameona why atoke Crystal Palace aende akacheze Galatasaray kule ambako tunaona kama sawa ligi yao inaweza ikawa huko juu, vilabu vyao vinashindana, lakini bado kwa aina ya mashindano na kwa vile sisi tunayaandaa tuna host mashindano, sina uwezo wa kucheza na mchezaji ambaye performance yake iko chini.
Galatasaray.
Si umeona? Anazungumza tu kama Pacome, takwimu zake kwenye soka la Afrika sasa hivi zinazungumza kwenye ngazi ya vilabu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao performance yao iko juu na kwenye mbio za wafungaji na yeye yupo anafunga vilabu vikubwa na vidogo kwenye michuano hiyo. Maana yake ni kwamba na yeye anastahili kufanyaje kuitwa timu ya taifa. Lakini mbali na hapo Ivory Coast wamechukua wachezaji wawili tu nadhani kutoka ligi ya Afrika ya hapa Afrika. Mmoja kutoka Ivory Coast, mwingine sijui anatoka nadhani ni moja kati ya vilabu hapo, kama sio no, kama sio Al Hilal,
Itakuwa Al Hilal, Al Ahly itakuwa Saudi Arabia. No.
anatoka Casco sei Al Hilal, si umeona? Lakini wameitwa wale wachezaji eneo la golikipa.
Eneo la goalkeeping nafikiri hapo.
Maana yake ni kwamba hawa wachezaji wa nini wana performance kubwa, lakini nje ya kuwa na performance kubwa bado mwalimu anaona anafaa kwenda nao. Je, why Pacome ambaye anafanyaje? Anamfuata mfungaji bora michuano hiyo akiwa na magoli matatu na kwenye vikosi vitatu vya wiki vya CAF jina lake limeonekana, why nisimchukue mchezaji kama huyu ambaye kidogo ana kitu?
Yaka.
Maana yake ni kwamba mwalimu ameangalia sawa na performance nzuri, lakini kwa aina ya mashindano ndio kucheza bado sioni msaada wake, simuona kwa falsafa ya mpira ambao mimi nautaka.
Okay.
Kwa hiyo kuna stori nyingi zikawa zinazungumzwa, lakini kuna wakati tuwe tu kuna kuheshimu ile nini professional ya mtu, simuona. Sawa, anaweza kaja mtu ana professional lakini akatoa wazo, lakini kuna wakati asilimia professional lazima izungumze uhalisia kwamba
Naam. Naam. Na niseme tu kwamba miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Adel Amrouche, aliulizwa na waandishi wa habari mara baada ya kuweka mkeka wa majina ya wachezaji ambao rasmi wataenda kucheza michuano hii, akaulizwa kwamba kwa nini Kelvin John hamuiti, lakini yeye alijibu hivi na mnukuu kama alivyojibu.
Yeah.
Tanzania, kwa Tanzania kwanza ni mchezaji mdogo ambaye nahitaji kumlinda, siwezi kusema kilichopo baina yake yeye na sisi, lakini alifanya makosa ya kinidhamu na nipo tayari kumpa nafasi nyingine kama yupo tayari kubadilika, ila ni mchezaji mzuri na anafanya vizuri na kuwa atabaki anafanya kazi kwa juhudi, na akasema anafanya kazi kwa juhudi, lakini pia akaamua kusema kwamba kumuita atamuita kama atabadilika. Lakini kitu kingine ambacho alimalizia, alisema kwamba mnaomlinganisha na Mbappe, ni Mbappe ni mchezaji mkubwa, akasema hivyo. Ni nahodha wa timu ya taifa lake, lakini pia Mbappe huyu mnayemsema anacheza timu ya pili pale Ubelgiji na sio kikosi cha kwanza, anapaswa kubadilika kwa ajili ya taifa lake la baadaye, alisema Adel Amrouche. Na baada ya hii kauli watu walitafasiri kwamba huyu bwana labda pengine masuala ya utovu wa nidhamu ndio yamemfanya kuwekwa nje kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars mbele.
Masuala ya utovu wa nidhamu ukichukua Adel Amrouche akai sana na Kelvin John muda mrefu, wanakutana timu ya taifa, wanakutana timu ya taifa.
Na kwa nini aliwajibu waandishi wa habari hivi?
Sasa hatujui labda kambi ya timu ya taifa huku labda hizi siku chache ambazo wamekaa labda ndo zimepelekea yoyote, lakini tunafahamu timu ya taifa sio kama klabu kwamba kila muda mtakuwepo kambini muda wote nazungumza, mnakutana labda wiki mbili wiki tatu.
Okay.
Kila mtu anatembea anaenda zake.
Naam.
Sasa hatujui labda ni utovu wa nidhamu aina gani, labda aliitwa kwenye wakati inaitwa call up national team akuwasili kambini kwa wakati, labda pengine labda wakati anaamrishwa kufanya mazoezi, sisi hatupo kwenye nini,
Okay. Kwa wakati. Kwenye kambi ya timu.
kwenye kambi, yani mtazamaji huko aliko kwenye kambi hayupo, lakini sisi tunavyokuja kutuambia kwamba masuala ya timu ya taifa bado tunakuwa tukuelewi, yani kwamba nidhamu na timu ya taifa tunakuwa tukuelewi, kwa sababu huku tunaamini kwamba ukiitwa huku ni nafasi. Tanzania sasa hivi tuko zaidi ya watu milioni 60, si umeona? Sasa ukibahatika mtu mmoja kuitwa kwenye jambo la taifa, maana yake wewe kuna kitu ambacho lazima ujivunie.
Okay.
Why tena ukaonyesha utovu wa nidhamu kwenye nini?
Kwenye timu ya taifa.
Kwenye timu ya taifa. Na bahati mbaya unakwenda kuonyesha timu ya taifa, yani hivyo, hizo ni fikra, si umeona kwamba unaendaje kuonyesha timu ya taifa kwa mtu ambaye umekaa naye ndani ya labda siku mbili siku tatu, sababu kikosi kimeitwa wiki moja before na kabla ya wiki moja kikosi kitakiwa kiende kikafanyaje, kikakae kambi Zanzibar. Wameitwa wachezaji, wameorodhesha wachezaji ambao waliitwa Kilimanjaro Stars wameondoka, na moja kati ya majina ni Kelvin John, waliondoka na Juma Mgunda ambaye tunajua ndio kocha wa Kilimanjaro Stars.
Okay, naam.
Yaani ikiwa Tanzania hazijaungana Zanzibar, yeye ndo anakuwa ni kocha wa Kilimanjaro Stars.
Kocha mkuu.
Sasa hatujui hapo katikati, bado inafikirisha mimi binafsi kwamba why mchezaji unakaa na mwalimu, unakutana mwalimu ndani ya muda mfupi alafu unamtolea masuala ya nidhamu.
Okay.
Hatujui, lakini mimi bado binafsi mimi kama Mtanzania bado inanifikirisha.
Naam.
Sasa umeona?
Bado inafikirisha, bado inakufikirisha.
Yeah, bado inanifikirisha. Yeah.
Beni, tuangazie majina ambayo ni tumkumbushe mtazamaji kwamba majina ya awali ambayo alikuwa ameitwa katika idara tofauti tofauti. Katika idara ya ushambuliaji kulikuwa na wachezaji takriban 14, lakini mchujo ulivyofanyika wamebaki 6. Lakini miongoni mwa majina ambayo yamekosekana katika idara ya ushambuliaji kuna jina la huyu bwana anayecheza soka la kulipwa huko nchini Norway, anaitwa Pellegrino. Watu wamekuwa wakijiuliza, na miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwasili ni kama sikumuona miongoni mwa mastaa ambao wanacheza soka la kulipwa huko nje.
Pellegrino. Yeah.
Beni, hebu tuzungumzie huyu bwana. Ni mchezaji ambaye takwimu zinazungumza vizuri, lakini katika kikosi cha awali hakuonekana. Pengine inaweza kuwa ndo sababu ya yeye kutokujumuishwa moja kwa moja, au aliitwa, yani kuna tuseme kuna ile miss.
Kuna sababu, kuna baadhi ya wachezaji waliitwa, lakini na kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars ambacho kilikwenda kujipima dhidi ya Zanzibar Heroes hawakuonekana,
Okay. Yes, na ni miongoni mwao ni Pellegrino hakuonekana.
na sababu hazikuwekwa wazi kwamba kwa nini baadhi yao ya wachezaji hawajaonekana.
Hawajaonekana.
Simeona, na hicho kitu kitakiwa kujibiwa na kocha mwenyewe atuambie. Pengine labda mimi ningepata bahati ya kuwepo kwenye press wakati anatambulisha wachezaji, ningemuuliza moja kati ya hilo swali kwamba kwa nini mliowaita hawakuonekana?
Mliowaita kipindi kwenye nani, yes, hawakuonekana wote.
Hebu tupe sababu ni nini, Watanzania wajue, kwa sababu ni jambo la nchi la kinchi sasa hivi.
Au walikataa au ilikuwa kuwaje?
Walikataa au ilikuwaje? Lakini ni kweli kwa baadhi ya wachezaji kama ulivyosema, kama wachezaji 12 hivi wanakosekana
Naam. Yes, hawakuonekana kabisa.
kwenye mchujo.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo nadhani majibu
Kina Adam Saranga anacheza huko Libya.
yote hapo yapo na kocha mwenyewe, pengine labda hawakuwasili kwa wakati kambini au waliamua kuwaita au ni majina ya awali kwamba hebu tuwaite nyinyi mtakuwa kama reserve player, kwamba ikitokea labda emergency ya mchezaji ameumia eneo fulani, nyinyi mtakuwa wa kwanza kuitwa kwenye nini, kwenye kitu, kwenye kuja kureplace nafasi.
Okay.
Na hicho kitu kinafanyika sana sasa kwenye upande wa timu za taifa kwamba kunakuwa na wachezaji ambao wanakuwa kama reserve player, kwamba wewe ikitokea kuna mchezaji kapata injury, umeona, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kufanyaje, kupelekwa kwenda kufanya recovery ya yule mchezaji.
Kufanya recovery kwa ajili okay.
Labda hicho kitu ndio kitu kwa kimeangaliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lakini in general kikosi kizima ni wachezaji ambao wameitwa wanaonyesha kitu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu performance yao nadhani sasa ambao wanacheza ligi kuu performance yao imekuwa ikionekana. Kwa mfano unataja wachezaji ambao wanatoka Yanga zaidi ya wachezaji watano, wachezaji sita wanatoka Yanga, performance yao imekuwa iko juu sana.
Naam. Okay.
Umeona? Unamzungumza mtu kama Bakari Mwamnyeto, unashaka naye nani Abdullah yule, Abdullah Baka yule, Dickson Job.
Naam. Abdullah Baka, Dickson Job.
Manake hao ni wachezaji wachache tu ambao performance yao nadhani kila mtu ukitaja anakutajia moja kwa moja kwamba inaeleweka. Lakini tukirudi hata kwa upande wa Simba ambao Kibu Denis, Mzamiru, Aishi Manula, Na yeye performance yao inafahamika wakiwa na vilabu vyao, lakini kuna wachezaji ambao washa kututhibitishia wakiwa team, national team.
Naam.
Sisi tupate nafasi ya kuwatazama, lakini kwenye national team wakija wanaonyesha kitu. Kwa mfano nani yule ambaye anacheza Uingereza yule Haji Mnoga.
Haji Mnoga, yes, na ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa wanaocheza soka la nje kuonyesha kitu.
Wachezaji ambao wachezaji ambao unaona kabisa ni kwamba wao wameshazoeleka kwenye nini, kwenye timu ya taifa. Kuna golikipa nani Kwesi Kawawa ambaye huyu ni national call up ya pili kwa upande wake ameitwa.
Naam, na ameonekana kuwa
Lakini kuna mechi amedaka dhidi ya Morocco. Umeona amedaka dhidi ya Morocco, watu wakazungumza performance yake ikoje nini. Hivyo ni vitu labda pengine watu kuna madhaifu ambao walizungumza labda kwa vile tucheze na timu ambayo daraja yake ni kubwa Kuliko sisi, labda ngoja tusubiri sasa kwenye AFCON atakwenda kufanyaje, atakwenda kufanya kitu gani.
kuliko sisi.
Lakini in general kikosi, mimi binafsi sina shaka kwa sababu mwalimu ameshaita, lakini kuna sehemu ambapo tumejaribu kujaji kwamba why hapa, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Hizo ni lazima jaji zitakuwepo kwa sababu ya mapungufu ambayo watu wengi wanayaona kwa upande wao, lakini kiwa research kurudi kwenye professional, tunawachia walimu wenyewe ndio wanajua uzito wa mashindano, ndio wanajua Na wanajua wanaenda kushindana na ugumu wa aina gani, na bahati nzuri na mchezo wa kujipima dhidi ya Misri, kwa hiyo itatoa tafasiri ya kile ambacho kitakwenda kutokea.
Na kile walichokiona kwenye uwanja wa mazoezi. itatoa tafasiri ya kile kinachoenda kutokea hapo mbele. Naam, nikumbushe tu kwamba mara baada ya mchujo kufanyika wa wachezaji ambao wamesalia kuna kikosi cha Taifa Stars ambacho rasmi kitaenda kucheza au kushiriki michuano ya AFCON. Katika idara ya ushambuliaji wamebakia wachezaji 6 pekee kutoka idadi ya wachezaji 14 ambao walikuwa wameitwa hapo awali. Nitakutajia majina ya wachezaji ambao wamebaki katika idara ya ushambuliaji. Amebaki Cyprian Kachwele ambaye yeye anacheza Vancouver FC ya huko Canada, lakini Ben Stick ambaye yeye yuko anacheza pale Uingereza katika klabu inaitwa Leytonstone Town ya pale nchini Uingereza. Mwingine aliyebakia ni Abduli Suleimani Sop wa Azam FC, Mbwana Ali Samatta, Chazi Mombwa pamoja na Simon Happy Msuva ndio wachezaji pekee ambao wamebakia wakiunda idara ya ushambuliaji kunako kikosi cha Taifa Stars. Sasa tumeweza kuzungumza mengi zaidi ambayo tumeweza kuangazia katika kona na engo tofauti tofauti katika kikosi hiki cha Stars. Sisi mpaka muda huu tuseme hatuna la ziada, lakini kubwa zaidi ulikuwa nami Karibu Mashaka nikiwa na Melito Misana ambaye ni mchambuzi wangu humu ndani. Nikukumbushe kwamba utakuwa umetisha zaidi ukiendelea kutazama video zetu na kusubscribe, utapata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.